Kuna mambo ya kutetea watu. Toka CCM wamechukua jimbo na manispaa, haki za watu zinapotea. Kule Kises watu wamebomolewa bila fidia. Kule Katubuka pametokea mafuriko kama ilivyo sehemu nyingine yoyote ya Tanzania. Lakini kote huko kwenye mafuriko serikali ilipeleka misaada. Hapa Kigoma, kule Katubuka, kule Kitongoni, kule Kibirizi, mafuriko makubwa, hatukuona msaada wowote wa serikali kwa sababu hamna mbunge, hamna mtu anayeweza kusimama na kulifanya bunge litulie kumsikiliza na kuitikisa serikali iweze kufanya masuala yetu. Tumerudi nyuma sana kwenye haki zetu, tumerudi nyuma sana. Tumeacha sisi hapa miradi mikubwa ya kuweza kusaidia mji wetu kusonga mbele. Nimekuwa nikiwaeleza watu wa Ujiji mara kwa mara, na ninapenda nirejee hili kwa sababu niko Ujiji. Ujiji haiwezi kubadilika bila kurejesha asili yake. Asili ya Ujiji ni kituo cha biashara. Asili ya Ujiji sio kilimo. Asili ya Ujiji sio ufugaji. Ujiji imejenga jina kama Ujiji, kama kituo cha biashara. Kwa ni lazima uguse maeneo ambayo yatachochea kurejesha biashara ili Ujiji irudie kuwa na hadhi ile iliyokuwepo ya Ujiji. Na huwezi kufanya hivyo kama hujatatua tatizo la bandari. Ndio maana sisi tulijenga bandari. Huwezi kufanya hivyo kama hujajenga barabara ya Kasulu Road, kwa sababu ile barabara ndio itawezesha gari zisilazimike kupita Gungu. Zikifika tu pale Kazegunga zinaingia, na hapo ndiyo stendi itaweza kufanya kazi. Bila hivyo ile stendi itakaa itaota nyasi kama inavyoota sasa hivi. Na ndio maana katika manispaa yetu tulipitisha mradi wa barabara ya Kasulu Road kama sehemu ya kuifufua Ujiji. Lakini mpaka leo madiwani wa CCM waliotupora manispaa wameshindwa kuhakikisha mradi ule umekamilika. Sisi tumeuacha na fedha za Benki ya Dunia, wao walitakiwa kusukuma tu, wameshindwa. Sio mbunge wao, sio wao. Kazi yao ni kukaa kwenye manispaa kugawana fedha, hawafanyi kazi yenu. La tatu ni bonde la Luiche, mradi wa mpunga bonde la jana tulikuwa kule Kagera tumewaeleza. Bahati nzuri tumesukuma sisi wenyewe. Mimi ni mbunge ambaye siingii bungeni, lakini nafanya kazi zenu kwa sababu ya uchungu nilionao kwa ajili ya mji wetu. Nimewasukuma serikali kwa nguvu nikiwa nje ya bunge mpaka mradi ule wa Luiche sasa mkandarasi amepatikana na mradi unaanza. Hapo ndipo ambapo tutakapoona Ujiji ikirudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mzunguko wa fedha utaongezeka, biashara zitashamiri. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuirudisha Ujiji bila hizo njia tatu: mradi wa bonde la mpunga kule Luiche, barabara ya Kasulu Road na bandari hapa, ili maboti yanayotoka kusini yasiende kwa kina Ruhonja kule Kibirizi, yaishie hapa. Yakiishia hapa, watanunua mafuta hapa, watanunua vyakula hapa, mizigo itakuja hapa, mzunguko wa fedha utaongezeka. Na ndio maana ukiangalia ile barabara ya kwenda Forodhani, ile barabara ya Livingstone, unaona nyumba za zamani, lakini zilikuwa nzuri kwa sababu walikuwa wanafanya biashara.